Najihisi poa, nimeshukuru kwa hiyo silver, ingawa nilitarajia kuwinia Kenya a gold medal, but at the end of the day lazima kukuwe na mshindi number 2 and number 3. I thank God for silver medal. Ukiangalia kama wa Australia kutoka kilomita ya kwanza, they had kitu tunaita a teamwork, so they were trying to push forward, lakini kukimbia peke yako ukiwa unawakilisha nchi, hasa hujazoea kukimbilia nchi peke yako, ilikuwa gumu sana, ilikuwa gumu sana cause ukiwa peke yako wanajaribu kupiga, lakini tungekuwa wengi ingekuwa afadhali. Hey, course imekuwa gumu sana, ni mlima, ni mabonde. In fact hakuna mahali umesimama mzuri, all the time it was bending, kusimama kidogo, imekuwa gumu sana. Next ni kujaribu kulower my personal best, sababu leo nimepata my personal best. So next race ni kupata a very nice personal best. I'm planning maybe to look for maybe under 2:25. Kwanza niko na message kutoka kwa familia yangu sana, my brother and sister, my in-laws, my late mom pastor George Karoshio, haswa my daughter. In fact amekuwa akijifunza kuimba national anthem. She was singing national anthem vile mamake atapigiwa national anthem. She didn't, she's always telling me, "Mom, run like Mary Moraa." Even yesterday she was telling me to run like Mary Moraa. So I thank my daughter, my coach, my husband, who is my husband, and my pacemaker.
Kwanza shukrani kwa Mungu. Hiyo course haikuwa very rahisi basi lakini tumejikamua kabisa. Besides having challenges here and there, tumejaribu. Umeona kwanza tumekuwa wawili na tulikuwa tukimbia watatu, lakini due to some misspelling of name of one of our athletes, he didn't start. Kwa akilini mwangu nilikuwa kwanza nitawafikia, basi nikawa na challenge kidogo kwa mguu, nikasikia muscle pull inashika, nikasema kwanza nitulie, alafu nitajaribu kufunga, but unfortunately walikuwa wamefungua gap kabisa, sikuweza kufunga, lakini nimejaribu vilivyo.